Kama tunaelewana? Sasa hawa ni wanawake wako katika nyumba ya Mungu, lakini wameelekea wanamwabudu nani? Tamuzi. Wanaomba wapate watoto, uzao. Unaelewa? Eh? Eh? Unaelewa? Okay. Tutakutana baadaye. Hili ni kundi la wanawake. Nakumbuka wazee 70 wamekaa upande mwingine, nyumba hiyo hiyo moja. Wazee 70 wamekaa upande mwingine, wanaabudu nini? Wanachokijua wao. Alafu wanawake nao, tunajua kama hao wenzetu wanaume na wanawake waswali pamoja. Sio? Na wenyewe Israeli ni hivyo hivyo ilikuwa. Kwa hiyo hawa wamekaa wanawake peke yao. Wanamwabudu Mungu nani? Ina maana walikuwa wapate watoto, wengine vizazi vimenyongorokota, wanaenda kwa Tamuzi, wanaambia Tamuzi, fungua basi. Tamuzi wanatoa nini? Na sadaka. They were worshiping him. Alikuwa ni Mungu mke. Sasa ukisoma habari ya miungu ya Kigiriki, sitaki kwenda sana huko, lakini miungu ya Kigiriki ilikuwa na mume na mke, mingine imeoana. Sasa hawa wamegeuka, lakini wako katika nyumba ya nani? Wanakuja kanisani, lakini bado wanaenda kwa waganga ili wapate nini? Watoto. Na ndio Wakristo wengi walivyo leo. Akija hapa anakulilia kama mtumishi, huu mwaka wa 6 sijapata mtoto. Unaweza kumuonea huruma ukaanza kulia naye. Lakini muulize, umeenda kwa waganga wangapi? Wengine wanakuwa honest, anakuambia nimeenda kwa waganga wawili, watatu, wangapi, atakwambia. Na mimi huwa nawaelewaga, sio gobezaga, nawaelewa, naweza kuelewa. Ukiwa katika uhitaji wa namna hiyo utafanya kila kinachowezekana. Na unapokuwa katika uhitaji ni rahisi kushikwa nini? Twende huku utapelekwa, twende huku utapelekwa, twende huku. Sababu uko katika hali ya nini? Ya dhiki, uko katika hali ya nini? Ya uhitaji. Si kama tunaelewana? Sasa Mungu asipotufunulia sisi watumishi, kuna muda huwa nawaambiaga watu, na hiki kitu naomba mjifunze sana. Kuna muda utakwenda kwa mtumishi, usimfanye mtumishi kama mganga wa kienyeji. Kuna muda ukienda kwake funguka, kwa sababu sio kila muda atajua mambo yako. Na ndio maana kuna muda utaenda kwa mtumishi alafu umwambie ukweli, atakwambia njoo nikuombee baba katika jina la Yesu, pokea, alafu unaondoka. Kumbe ungemwambia ukweli, anapoanza kushughulika na wewe, Roho Mtakatifu anampa nini? Revelation, anampa ufunuo, anaambia huyu hiki kiko na hiki. Kuna watu wanakuja kwa watumishi kama waganga wa kienyeji. Yaani mtumishi sio kama atajua kila kitu, hapana, haiko hivyo. Hata kama angekuwa nabii, hakuna. Kumbuka unabii unakuja kwa msaada wa nani? The Holy Spirit. Sio kila saa utakuwa nabii, hapana. Sio kila saa utaona, hapana. Kwa kuna muda unapoenda kwa mtumishi, mwambie Bwana, mimi nimefanya 1, 2, 3. Usifiche, sio, yani sio kila kitu utaficha. Sio kila kitu utafanyaje? Utaficha. Vingine sema tu, kuwa wazi. Na unapokuwa wazi ndio rahisi kupokea. Acheni kukosesha watumishi wa Mungu. Unaenda kwa mtumishi, mtumishi, hujaona, umeona nini cha kwangu? Yaani mimi ukija hivi naweza nikakutia konzi. Mtumishi, hujaona chochote? Hujaona Mungu hajasema na wewe? Na ndio maana mnapo mtumishi mwingine anasema, huyu dada hapa kuangalia na cheni ya adhabu, na sasa sikiliza. Kuna neno Bwana ameniambia, ila inabidi nizame katika mfungo wa siku 3. Kwa ni support. Nisikie unatoa haki. Anaenda anakunywa soda ya uji bwabwa, anashiba ndi. Ukija sasa Bwana anasema mwaka huu atakuinua sana. Haleluya. Watumishi sio waganga wa nini? Sio waganga wa kienyeji. Watumishi sio waganga wa kienyeji. Kuna muda utaenda kwa mtumishi mwambie mimi na tatizo. Na ndio maana kuna wengine ukienda kwa mfano kule kwa tbjoshua nilikuwa nikiangalia wanaandika pale kama una disease, si una gonorea unaandika pale gonorea, si kama una nini unaandika pale, unaandika hapo unashika hivi. Siku moja na mimi Mungu akinipa neema hiyo nitaanza kuwashikisha mabango. Hapo sasa ndio patakapokuwa pazuri. Yaani mtumishi, yaani mtumishi ndio muhimu kutuweka wazi. Wanashika hivi kama chizi za madness. Unashika Hapo mtumishi anapokuja sema, man of God, mtu wa Mungu niombee mimi na ugonjwa wa kichaa. Mungu they are confessing that ili wapokee uponyaji.